Yeah, I'll be waiting for music, right? Yes, no, it's not gonna be music. It's gonna be back to back.
Bana Harmonize kama ulivyomsikia mwenyewe kwa kinywa chake ametamka kwamba kama ulikuwa unategemea kwamba itakuwa ni ngoma moja, hapana, haiwezi kuwa ngoma moja. Inakuwa ngoma juu ya ngoma. Yaani hatopoteza muda, hatopoteza sekunde wala dakika yoyote. Ngoma nyingi sana ambazo Harmonize amekuwa akizitoa back to back, kuna ngoma moja ambayo lazima iende iwe international zaidi. Ngoma ambazo Harmonize amekuwa akizifanya kwa mwaka 2023 zilimfanya pia aweze kupata ngoma ambayo ile international, Single Again. Na ngoma hiyo mwisho wa siku watu wengi zaidi basi walizidi kuipenda, dunia nzima ilijua kwamba Harmonize yupo single. Kama atatumia mfumo ule ule, yani mfumo wa kuattack, inaweza kusema hivyo kwa namna moja au nyingine, yani anakamia kwa mbele, anaamua basi kushindilia mangoma mpaka miezi 12, unakuta na ngoma 12 mpaka 18 kama mwaka 2023. Naweza nikasema kwamba kwenye albamu ambazo alifanikiwa kuzitoa kwa miaka kadhaa iliyopita, pia iliweza kumsababisha yeye mwenyewe binafsi kujua kwamba yeye ni msanii wa aina gani, ni msanii ambaye anahitaji nini. Ila kwa sasa inaonekana kwamba ataenda kutoa ngoma juu ya ngoma kiasi cha kwamba mashabiki wengi zaidi basi wataenda kuwa attention na yeye kwa kipindi hichi. Ameshaweza kutizi ngoma moja ambayo inaitwa X, na ngoma hiyo mashabiki wengi zaidi basi wamezidi kupenda kwa sababu ni moja kati ya ngoma ambayo ukisikiliza tu mashairi yake ya mwanzo kabisa amefanya kwanza kwake mambo, na mpaka kwa hivi sasa mimi naweza kuona kwamba ni ngoma ambayo tena kuwa ni bonge moja la hit song, sababu mashabiki wengi zaidi basi wanapenda mahusiano ya kwake Harmonize na Kajala yaongelewe au yagusiane hapa na pale. Kama unakumbuka ngoma ambazo Harmonize amewahi kuzitoa na mwisho wa siku basi zikafanya vizuri, ni ngoma ambazo zilikuwa zinahusisha mahusiano yake yaliyopita au mahusiano aliyopo. Ngoma kama Vibaya, ngoma ambayo ilifanya vizuri zaidi katika audio lakini hakuweza kurelease video. Nitaubeba alifanya vizuri kwenye audio pamoja na kwenye video, ngoma ambazo pia zilikuwa zina nguvu sana. Ngoma ambazo aliongelea pia DIX ni ngoma ambazo zilifanya vizuri sana. Kwa hiyo hata hii ambayo ataenda kuimba tena itaitwa X, I say lazima iende kufanya vizuri kwa sababu kwa mwaka 2025 ni mwaka ambao hajaongelewa sana Harmonize katika upande wa mahusiano, ila ameongelewa kwa nafasi chache sana, especially alivyoonekana na mwanadada Abigail Chams ambaye ni moja kati ya African artist ambaye anaangaliwa sana kwa mwaka 2025, na kikubwa zaidi kwa mwaka huu yupo katika tuzo kubwa zaidi za Trace Award. Yaani tunategemea kwamba Abigail Chams akipata kama msanii chipukizi wa mwaka 2024 basi 25, basi itakuwa ni moja kati ya kitu kizuri sana kwake Harmonize kuweza kujiconnect na mwanadada huyu. Itoshe kusema kwamba mwaka huu Harmonize akirelease ngoma zitaenda kufanya vizuri zaidi. Sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Hii ni Harmonize News. Bye bye for now.